Okay, kama kawaida hii ni Ayo TV na millardayo.com ambayo sasa hivi inapatikana katika mkoa wa Kigoma. Na katika mkoa wa Kigoma kuna sifa kibao sana ndani ya mkoa huu wa Kigoma ambazo zinakuwa zinasambaa katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini kati ya sifa ambazo zinapatikana mkoani Kigoma kuna sifa ambazo kwamba kuna dagaa wa Kigoma, samaki migebuka, lakini pia kuna sifa ambazo watu wa mikoa mingine wamekuwa wakisifia wakazi wa Kigoma na wengine wakiwa wanakosoa. Lakini leo katika Ayo TV na millardayo.com nakuletea hii story ya kutokea mkoa wa Kigoma kwamba watu wa Kigoma wanasema kwamba ni wabishi. Hii imekaaje ndani ya mkoa wa Kigoma? Nataka nipige story na wakazi wa mkoa wa Kigoma wakieleza kuhusiana na hii issue kwamba inakuwaje kuwaje kwamba watu wa Kigoma ni wabishi, na inasemekana kwamba hata ukimweleza vitu viwili vitatu lazima akubishie. Tatizo linakuwa ni nini? Je, ni kweli kwamba hii issue ni kweli kwamba watu wa Kigoma ni wabishi? Sasa nataka nipige story na wakazi wa Kigoma waeleze kuhusiana na hii issue ya kuwa kwamba watu wa Kigoma ni wabishi. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA na hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Mimi naitwa Machapa Idi,
Ni mkazi wa hapa hapa Kigoma mjini.
ni mkazi wa Kigoma hapa mjini, nimezaliwa hapa, nimesomea hapa na nimemalizia hapa.
Okay, wewe unazungumziaje kuhusiana na hii issue kwamba watu wa Kigoma ni wabishi, sio waelewa, kila kitu wanabisha? Wewe umezungumziaje kuhusiana?
Watu wa Kigoma ubishi wao, watu wanashindwa kuelewa sana ubishi wa watu wa Kigoma. Kwanza kitu ambacho kinasababisha mtu wa Kigoma awe mbishi, cha kwanza kuna vitu vinavyoitwa digitali kwanza. Ni watu wabishi kwenye vitu vya digitali. Alafu ni mbishi kwa kitu ambacho yeye anachokikubali yeye, hataki kueleweshwa kwamba apingwe. Anaona kama akipingwa atazalilishwa kwa aina yoyote, kama ubishi wa simu, ubishi wa vitu vya aina yoyote. Yeye anataka umsupport kwa kitu ambacho amechokisema, kwamba ukimpinga utakuwa umemshusha hadhi. Kwa hiyo ubishi wa watu wa Kigoma ndio huo sana sana, 100%.
Na labda vitu gani ambavyo waga wanabishana sana kwa wakazi wa Kigoma?
Ubishi sana sana watu wa Kigoma kwenye masuala ya tuseme maendeleo, kumwelewesha mtu nini jinsi ya maendeleo, kumwelewesha mtu jinsi ya kutumia kitu ambacho hawezi kukitumia, yeye anakuwa mbishi. Kumueleza mtu au kumuelekeza mtu labda kuna kitu kipya kimeingia kina uwezo wa kufanya kazi fulani kwenda fulani kwenda fulani, yeye ni mbishi. Yeye akili yake ambayo ilipo iko pale pale alipokuwepo yeye, uwezo kumbrand kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini sasa inakuwa ubishi wa mantiki ama ubishi wa aje?
Unakuwa ni ubishi ambao hauna energy. Yaani hauna energy. Wewe unaweza ukamtengeneza labda kuwa katika profile yako, labda aelewe umueleweshe, ila yeye ubishi wake atakaoleta na kukudharaulisha yeye na kukukashifu. Ndio maana watu wa Kigoma tunaambiwa ni wabishi mpaka kuelekea huko mikoani wapi. Ubishi wetu unakuwa hauna energy. Wa kuelekezwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tunabisha, wa kuelekezwa kuelewa kitu ambacho sio kifahamu tunabisha. Wewe unataka kuwa na ile ile akili ya hapo hapo, sio akili hiyo.
Okay, nikushukuru sana.
Ndio, asante sana.
Okay, hii ni baadhi ya maoni ya wakazi wa hapa mkoa wa Kigoma. Nitaendelea kupiga story na nani, kuna mzee hapa ambaye nataka nipige naye story. Mzee, heshima yako.
Nzuri bwana, kwema.
Kwema. Sasa kuna habari ambayo iko hapa mkoani Kigoma kwamba inasemekana kwamba watu wa Kigoma ni wabishi. Kwa kila jambo ukizungumza hili na hili wenyewe ni kupinga pinga. Hili unazungumziaje kama ni mkazi wa Kigoma?
Swala la ubishi huwezi ukaling'ang'aniza kwamba labda tu ni lazima wakazi wote ni wabishi, kwa sababu kila kitu kinategemea na kipaji cha mtu, tabia ya mtu, makuzi ya mtu. Huku huku Kigoma wapo watu ambao ni waelewa sana, lakini vile vile huku huku Kigoma wapo watu ambao ni wabishi sana, sawa tu na makabila mengine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba swala la ubishi ni tabia ya mtu, kwamba haijalishi cha ni mtu wa wapi wala wapi. Kwa hiyo vitu kama hivi huwa vipo, ingawaje robo tatu yao. Unajua, mara nyingi unapofanya tathmini ya kudetermine tabia ya kabila, tunaangalia the majority wakoje. Ikitokea katika 10 wabishi wako 8, tunaassume kwamba basi kabila lote ni wabishi, lakini kumbe wengine wanakuwa sio wabishi sana. Kwa hiyo ni kweli ipo hiyo, lakini sio kivile kwamba kila mmoja ni mbishi.
Okay, niko na kijana mwingine hapa. Unaitwa nani jina?
Yes, kwa majina naitwa Omari Omari. Bwana, hiyo mishe sio kwamba eti si watu wote wa Kigoma ni wabishi, ila tu ni nature ya mtu, yaani jinsi alivyo zewe, jinsi alivyo tu iko hivyo. Mtu akiwa mbishi ni mbishi tu, sio wote. Humu kuna waelewa kibao, ila kuna wabishi tena kibao. Kwa hiyo ukitathmini kama mzee alivyosema hapa, lazima uzungumzie, kwa sababu tathmini kama hizo huwa wanachukua, yani akizungumzia Kigoma anachukua yani all of all yani. Lakini sio wote. Swala la ubishi ni nature ya mtu mwenyewe.
Maoni yangu mimi, watu wa Kigoma sio kwamba wote ni wabishi, ni wale ambao hawaelewi tu kitu. Wanaambiwa kitu hawaelewi, wanakuwa wanabisha kitu asichokijua tu.
Lakini watu wa Kigoma sio wabishi, tena ni waelewa vizuri sana.
Lakini kwa asilimia kubwa ambayo inazungumziwa kwa watu wa mikoa mingine hasa, inasemekana kwamba ni wabishi sana. Wewe hujawahi kukutana na watu wakibishana jambo lolote?
Waga wanabishana, lakini wale wanabishana ambaye sio ya maana. Kwa yule ambaye haelewi anabisha, na yule kama ni muelewa huwezi kubisha.
Labda ushakutana kitu gani ambacho wanabishana?
Waga napita tu, maanake waga sivitilii maanani, nakuwa na shughuli zangu. Naona kama wale wanaongea hayana maana. Naambia wale watu wa mikoa mingine kuwa watu wa Kigoma ni wabishi, ni wale ambao sio uelewa, hawana kazi, wanashinda vijiweni, hawana kazi yoyote ile, wanakalia ubishi tu sio kwa na maana, hawana biashara, kazi yao kuzulula tu, wanarudi nyumbani kuomba chakula huko hawajakifanyia kazi. Lakini ule kama una kazi yako, una biashara yako, huwezi kukalia ubishi wa kijinga. Inabidi unaenda kufanya kazi ili upate chakula, upate maendeleo.